Nilijitoa, nijiweka mbali kabisa na wanawake. Mwanamke amekuja tena kwa muuza baa. Kaja anakuja geto. Kutembea tu, kama kutembea ni kama vile kuja kutembea tu. Halafu Geto kwangu.
Anakuja kutembea geto.
Bani jirani mimi na yeye, yani ofisi yake na ya kwangu zipo jirani. Na ninapokaa na ofisi yake jirani. Sasa siku amekuja mimi natoka tena na yeye anakija mimi natoka. Anakaa ndani nini? Bwana angalie mpira. Sasa siku hiyo amefanya uharibifu. Umeona? Kafanya uharibifu kule geto. Tena ilikuwa kosa dogo sana. Mfuko wa remote ule. Unajua remote na mfuko eh? Akakata, yeye akijua kwamba remote haiwezi kufanya kazi bila kukata pale mbele kama iwe iko uchi yani. Sasa amekata, mimi nafika geto kuta remote imekatwa. Nikasema huyu ni aje? Nikamfuata bwana, bwana. Mbona umekata remote? Akaniambia wewe ni mjinga nini? Mimi nitakata remote na akili timamu. Na akili nusu. Sasa nikasema nani aliyeingia ndani? Sasa akaanza kunitukana bwana. Sasa mimi kama utana mimi nikaanza kumtukana. Kanaweka tukana matusi makubwa, mimi nikamtukana. Narudi geto kumbe ameenda polisi. Naenda kuosha sufuria langu la nani la ugali mzee, nashangaa. Polisi hapa. Amesema kuna nini hapa mzee? Nikamwambia bwana vipi? Nikamwambia bwana huyu amekuletea kesi ya matusi, kwa hiyo twende kituoni pale.
Ukajieleze.
Kweli mwanangu nimechukuliwa tena. Kituo kwa kituoni mwanangu ingia, vua viatu. Vua mkanda ndani. Kesho yake nikamwita yule dada, nikamwambia bwana ya dada, wewe mbona mwenyewe ulinitukana, alafu wewe ndio umekuja nyumbani umefanya uharibifu. Mbishi ananiambia bila 150,000 tuendelee na kesi. Nikasema huyu anijui kwamba na mimi mwenyewe ni mafia. Nikasema haina noma, nikaenda tukaenda mahakamani. Nilipofika nyumbani, nilipotoka pale kwa zamana, kwanza nilihangaika zamana. Nilipotoka kwa zamana pale mahakamani, niliporudi nyumbani na mimi nikamletea kesi. Nikamletea kesi, nikamwambia huyu demu alikuwa nyumbani kwangu, kaniibia, alikuja nyumbani kwangu huyu, na bahati nzuri nilikuwa nachukua video pale ndani, ikamtoa na yeye yupo kitandani, nikasema hii ni kama ushahidi, huyo hapo. Haipo ndani kwangu. Kaja ndani kwangu kaondoka na 500,000, nilikuwa na cheni ya silver pale na gramu 11 kabeba. Wakasema hizo milioni ngapi utakaje nazo ndani? Nikamwambia mimi nilikuwa afisa mikopo. Mimi afisa mikopo na hela za watu. Wakataka wabishe polisi, hii kesi ya hila hii. Utaonekana kesi ya hila, semeshana nini? Kesi ya hila. Nikasema aha, kesi ya hila. Hii kesi ya hila haina noma, mimi ndio mjanja kuliko nyinyi. Nikapiga simu kwa nani?
Mkuu wa wilaya.
Sio mkuu wa wilaya tena. Nilipiga simu kwa Simbachawene, tulikuwa na kana jirani Dodoma kule.
Waziri huyo.
Alikuwa waziri wa mambo ya ndani, ndio bosi wao, nikapiga simu moja.
Kwa hiyo una connection na watu wazito kidogo.
Yani kuna watu nawafahamu ambao nishaka nao jirani kidogo, kuna namna gani eh. Alafu kwa hiyo nilipopiga simu moja nikampa mkuu wa kituo.
Ongea na
Ongea naye. Alirudi mwenyewe, fungulieni, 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 fungulieni. Nikafunguliwa kesi pale. Yule dada.
Sasa kwa nini wanawake uko na matatizo nao? Kwa nini fiskali? Yaani kwa sababu sasa wewe
Shule 7.